السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الألوهية والعبودية. يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا عن كل أسباب الخلاص والنصر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من سار على نهجه وضربه وصف أقدامهم على طريقه إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. ويقول سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، أو كما قال الله عز وجل. ثم أما بعد، Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu ambacho kimetukutanisha mimi na wewe katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kujifunza dini yake, isipokuwa kufahamu ahkami mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameufundisha umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala anausifu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndiye Allah ambaye amempeleka kwa wale wasiojua kusoma. Inawezekana aya ina khususi. Wakati huu tunaozungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumwa kwa watu ambao wasiojua kusoma wala kuandika, na yeye mwenyewe pia vile vile akiwa miongoni mwa ambao wasiojua kusoma wala kufanyaje, kuandika. Rasula, wametumiwa mtume. Mtume huyu jukumu lake ni nini? Yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya zake, yani dalili za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio peke yake yatlu alaihim tilawa, mtu akisoma kamaliza, hapana. Wayuallimuhum alkitaba, yatlu alaihim ayatihi wayuzakkihim, lakini pia amekuja kuwatakasa. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na vile vile Amekuja kuwafundisha. Majtamana huna illa linataallam, hatujajikusanya hapa msikitini isipokuwa kwa lengo moja, ataallum. Ataallumi ni kujifunza. Kila mmoja anajifunza. Hata mimi niliyesimama hapa mbele, niliyekaa hapa mbele pia ninafanyaje? Ninajifunza. Kila mmoja, lengo la kwanza ambalo Mtume aliopewa yeye kwa ummati Muhammadin, kwa watu ambao wasiojua kusoma awafunze, awasomee aya za Allah subhanahu wa ta'ala na awafunze, yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hata kama kabla ya hapo walikuwa ni katika upotevu uliokuwa wazi. Lau hii aya hizi za Qur'ani zingeishia hapa, yani maana yake hii aya ilikuwa imewalenga ni zama za masahaba radhiyallahu anhum, sisi wengine hatufanyeje? Hatuhusiki. Yani wao walikuwa ni wajinga, sisi ni werevu. Kwa ujinga wao, kwa sababu hawajui, wakaletewa mtu akuja kuwafundisha, sisi tunafahamu. Lakini Allah anasema kuonyesha kwamba hawa watu wote walikuwa hawafahamu ahkami za Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui kanuni za Allah subhanahu wa ta'ala, hawajui mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasema kwa kuunganisha, wa akharina minhum, na wengineo wanaokuja baada yao, lamma yalhaqu bihim, wakati wanapokutana nao. Yani hili jukumu la taalimi, jukumu la tazkia, jukumu la hikma, kuwafundisha namna gani anaweza kuzungumza mahala sahihi. Wa akharina, walengwa pia wa taaluma hii na wale watakaokuja ambao wataingia katika nini? Katika imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-azizu al-hakim, na yeye Allah ni mwenye izza, ni mtukufu, mwenye nguvu, hakimun ala amri, ni mwenye hekima katika mambo yake, mwenye kuhukumu katika majambo yake yote. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya jambo lolote pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alishahukumu jambo lake. Alaysa Allahu bikafina abda. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama asiyejua ametumwa kwa watu wasiyejua ili wafanye wenye kujua? Jukumu la kwangu mimi na wewe ni kufahamu nini Uislamu unahitaji. Jukumu langu mimi na wewe ni kufanyia kazi kile ambacho tutakachokifahamu katika dini. Ukiangalia sura al-Jum'a ni katika sura madania, sio makia. Na kila sura katika Qur'ani ina hususia zake. Sura za Makka zinazungumzia imani, uvumilivu. Ama sura za Madina zinazungumzia namna gani unaweza wewe Muislamu ukatengeneza ukatekeleza amri, hukumu za Allah. Maisha ya Madina ni Uislamu una nguvu, sasa zinakuja ahkami mbalimbali. Wakati wa Makka watu walikuwa hawafungi, inabidi mfunge, hukumu hiyo tayari, amri funga. Maana yake ni sehemu ya kutekelezaji, sio sehemu ya nini, ya kutengeneza imani. Imani tayari ishakuwa sawa sawa. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina. Ndugu zangu katika imani, sisi hapa ambacho kimetukutanisha ni la ilaha illa Allah, tukafahamiana. Ambacho kimetukutanisha sisi hapa ndani ya msikiti huu ni kufahamu baadhi ya ahkami za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo limewekwa katika sheria ya Allah isipokuwa lina makusudio yake, lina malengo yake, ili huo umma wa Kiislamu upate kutengamaa, ili huo umma wa Kiislamu upate kuwa sawa sawa, lazima kila mmoja afate hukumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezileta kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usidhani kwamba unapoteza muda, ndugu zangu katika imani. Kila mmoja anajua wapi anapokaa na akiamua kupoteza muda ana uwezo wa kupoteza muda, lakini hauwezi kupoteza muda wakati unasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya za mwanzo ambazo nimezisoma, fankihu ma taba lakum, ukiangalia maudhui inazungumzia ndoa, Lakini kabla hujafika kwenye ndoa kuna mukaddimatin. Kabla ya ndoa yenyewe, kabla zawaji, hunaka muqaddimat. Mimi hivi leo nataka tuzungumzie muqaddimati zawaji, utangulizi wa ndoa, wala sio ndoa yenyewe. Inawezekana kutana na watu ambao wamezidi umri mara nyingi, kwa umri wao, kwa taaluma zao wanazifahamu maisha waliopitia. Nataka tuguse namna gani hii muqaddimati, utangulizi huu wa ndoa, namna watu tunavyoishi nao sisi kama wazazi na watu wanavyoishi kama vijana mtaani. Kila mmoja katika huu mukaddimati anaishi namna yeye anavyojisikia, sio namna ya sheria inavyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, waoweni wale ambao taba, mliowapenda. Namna gani mtu anaweza akatoka nyumbani kwake akapeleka posa nyumba fulani akasema mimi nimependa, hali ya kuwa hajafanyaje, hajamuona huyo ambaye anamkusudia. Nazungumzia khitba. Sisi tunasema Waswahili, jamani, ni posa. Tushazoea kupeleka posa zetu, tunawapa wazee wetu wanatupelekea. Lakini hii posa katika mtazamo wa sheria ni kitu gani? Kwa sababu kuna mambo mengi yanayotokea katika jamii yetu kwa sisi Waislamu na sio kwa Waislamu, yanatokea ndani ya jamii kwa sababu ya kitu posa tu basi. Kupitia posa yanatokea mengi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha kupitia posa. Nini maana ya posa? Alkhitba huwa idhhar, khitba hiya talab azawaji min ahli almar'a, yani posa ni mtu kudhihirisha, kuonyesha kwamba yeye anahitaji kumwoa binti fulani katika nyumba ya mzee fulani. Anaonyesha mahitajio, sio tayari kashafanyaje, kashaoa. Anaonyesha raghba, ni mwanamume kuonyesha mapenzi kwamba anahitaji kumwoa binti fulani na kuwafahamisha wazazi wa binti huyo. Namna gani ya kuwafahamisha wazazi hao? Ataenda mwenyewe, kaifia, kila mmoja anajua kaifia yake. Tunaambiwa katika laisa min almurua alkhatib an yadhhaba binafsihi ila bait almakhtuba, si katika murua, si katika heshima, si katika sehemu sawa sawa kwamba wewe unahitaji kumwoa binti fulani ukatoka mwenyewe mguu polisi mguu pili ukaenda nyumbani kwa mzee husika, bwana mzee, mimi ninamhitaji binti yako. Sasa sare kidogo, yani imekuwaje? Yani ubavu umetolea wapi? Nguvu hiyo umeitolea wapi ya kuja kwangu mimi? Wanasema nataka binti yangu, wewe nani yani? Sasa hapo Qur'ani inatuambia yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kuna majambo hayaendewi isipokuwa kwa hikma, lakini kuna mambo yanayotokea baada ya hizi posa zetu mtaani mwetu. Kila mzazi anafahamu kama yalitokea nyumbani ama alimtokea jirani ama yeyote vile. Tunazitumia vibaya fursa ambazo zinapatikana, ama sisi hatufahamu dhawabit sharia, hatufahamu vidhibiti vya kisheria, hatufahamu mipaka ya kisheria, namna gani mtu ambaye akatoa posa afanye muamala na yule binti ambaye kafanyaje, aliyemposa. Isipokuwa imefikia kipindi mpaka wazazi tumeachia huru, kana kwamba wanaishi kama mke na mume, hali ya kuwa ndoa yenyewe haijafanyaje. Na kuja kusema maana ya posa ni kwamba idhhari raghabati rajuli fi zawaji minha, ni mwanaume kuonyesha mapenzi kwamba yeye anamhitajia msichana mwanamke, wa irami ahli wali amriha, na kufahamishwa wali, maana yake mzazi, kama ni baba, baba mdogo, kama ni kaka, wafahamishwe, wanafahamu kwamba fulani anamhitaji binti yetu. Hii ndiyo posa. Watu wamekuja tayari nyumbani, kitu gani kinachotokea baada ya hapo? Na ndio maana nimesema nataka tuzungumzie utangulizi wa ndoa, wala sio ndoa yenyewe.
Jambo hili la kupeleka posa sio haramu, ni sheria imeruhusu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wala junaha alaikum, wala nyie sio tabu kwenu nyinyi. Wala junaha alaikum, sio tabu endapo mtazionyesha nia zenu kwa wanawake. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema unaweza kuionyesha, lakini hapa walikuwa ni walengwa aya hii. Aya ilikuwa imeshuka kwa wanawake ambao wamefiwa na waume zao. Maana yake kumuonyesha kwamba inawezekana yule ambaye mume, mwanamke ambaye mumeo amefariki, usiongee naye moja kwa moja. Aya imekuja kwamba usimuonyeshe kwamba unamhitaji. Ukimuonyesha kwamba huyu mwanamke ambaye kafiwa na mumeo unamhitaji, maana yake atafanya haraka aidha kuisha, ila haijafanyaje, haijaisha, kwa sababu ushamuonyesha. Lakini hakuna shida endapo nyinyi mtafanya taarifu kwa bana, bado watu wapo wanakuhitajia, watu wapo, lakini haina maana kumuonyesha direct kwamba anaonekana kwamba afahamu kwamba wewe ndio unayemhitaji. Lengo lake ni kwamba watu wabakie katika vidhibiti vya sheria, na wewe kuonyesha mahitajio, hauwezi kuonyesha mahitaji kwamba unamhitaji binti fulani kwa ajili ya kumuoa kama hujawahi kumuona, hala haujawahi kumfahamu. Katika aya pili Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia malengo ya ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum, amekuumbieni, azwaja, ameumba, min anfusikum an khalaqa lakum, amekuumbieni kutokana na nafsi zenu, azwaja, pea, kwamba kila mmoja anamhitajia mwenzie. Na katika sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kwa mantiki nyingine, mtu ambaye bado hajaoa yu'tabaru aliya, yu'tabar ariya. Kama huna mke unazingatia uko nini? Hujavaa, haujafanyaje? Haujavaa. Haina maana kwamba haujavaa, umevaa lakini haujavaa. Ukamilifu wako ni ukamilifu wako ama mapungufu yako yanazibwa na ukamilifu wa mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala amesema mke na mume ni nguo. Mtu anaifahamu nguo yake namna ilivyo, na pia vile vile mke anamfahamu mumewe alivyo, mume anamfahamu mke alivyofanyaje alivyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akashabihisha ndoa kana kwamba mtu amevaa nguo. Kama haujaoa bado uko uchi, lakini je, huu mukaddimati tunaoendea vipi? An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, hayawezi kupatikana, hauwezi kupata utulivu kwa mtu ambaye hausimfahamu. Nadhani inawezekana kuna utofauti kati ya kizazi na kizazi. Wazee ambao huko msikitini au wazee wetu, makutano yao yalikuwa kupitia wazee wao. Mzazi wa mwanaume na mzazi wa mwanamke wanakubaliana, kijana hafahamu, anakuja kufahamishwa siku ya tukio. Hiyo ilikuwa ni kizazi kile cha malezi yao namna yao, lakini kizazi cha sasa kina namna yake na mwenendo yake. Maana yake Uislamu unasema hivi, hii Qur'ani inabadilika kulingana na zama na nyakati, kulingana na watu inabadilika. Qur'ani haibadiliki maandishi, hapana. Sheria inatolewa katika Qur'ani kulingana na mahitaji ya watu wakati huo. Zama za wazee wetu sio za kwetu sisi, na ndio maana tunasema wa zama za zamani watu hawafahamiani, kwao ilikuwa ni kawaida, wanafahamiana siku ya ndoa na maisha yanafanyaje, yanaendelea. Ama za sasa hivi kama mtu hajamfahamu muhusika wake, utaniambia leo mchukue kijana wako mfosi, bwana binti huyu ndio utakayemuoa, afu utaniambia hiyo ndoa itachukua muda gani mpaka mwisho wake kufanyaje, kuisha. Tukilalamika katika jamii zetu kwamba talaka zimekuwa nyingi, Maana yake lazima tuangalie na sababu zilizopelekea talaka. Ulioa wewe mwenyewe ukawa umependa ama amependa mwingine, wewe ukalazimisha kupenda palipopendwa na mtu mwingine. Inawezekana wewe haujapenda, lakini mzazi akamwona huyu anakufaa, wewe muona huyu hakufai, mzazi akafosi, ukawa hauna lazima, hakuna budi, lazima ukubaliane na mzazi, ukaoa, lakini wewe mwenyewe haukuwa halikuwa chaguo lako. Unaoa kumridhisha mzee, baba kaamrisha na mimi sina budi, lazima nitii amri ya mzee ya baba. Okay, umeoa vizuri, baada ya miezi miwili mitatu, kila mmoja na safari yake. Na ndio maana Allah anatuambia fankihu ma taba, oweni jamani mliowapenda. Namna gani unaweza kumpenda huyo binti bila kumuona? Bila kumuona. Sasa hapa inakuja dhawabit, namna gani watu wanaweza kutambuana, ima kwa njia turudi katika njia ya kizamani ama tuende kwenye njia ya kisasa. Sehemu ya kwanza, ili ndoa iwe imara, ikhtiyari zauji, kila mmoja amchague mwenzie, isiwe ndoa ya upande mmoja. Yani mwanaume ameridhika na mwanamke, mwanamke yeye pia hakuridhika na mwanaume. Na ndio maana miongoni mwa nguzo za ndoa aridha baina zaujaini, ili ndoa iwe sawa sawa, kuwe kuna ridhaa iliyopatikana kati ya mwanaume anayeoa na mwanamke anayeolewa. Bila makubaliano haya, bila ridhaa kutoka kwa pande zote mbili, hapa hakuna nini, ndoa itakuwepo, lakini mwisho wake utakuwa nini? Hauwezi ukaipatia muda hiyo ndoa kubakia, kwa sababu kuna mmoja alioa sio kwa ridhaa yake, alioa kwa ridhaa ya nani? Ya mwingine. Au huyu mwingine alikuwa ameridhika na mwingine akaolewa kwa sababu mzee nyuma yake kasimama anaambia hakuna, mimi huyo ndiye aliyesema utaolewa naye. Na mwanamke binti kaona mzazi kashaamua na siwezi kutoka nje nini ya maamuzi yake, anaolewa, lakini anasema nikiolewa huyo ananioa atanijua mimi nani, atanijua mimi nani. Yani anaolewa hali ya kuwa moyo haujafanyaje, haujakunjuka, yeye mwenyewe hajapenda. Kwa nini naolewa? Lakini mzee kaamua, sawa, nitamuonyesha huyo anayenioa. Ijapo muoaji hana kosa, muoaji hana nini, hana kosa. Lakini mtoto akikoseshwa uhuru wa kuchagua yeye mwenyewe, kama wewe utaforce kila jambo, kuna wewe unakubali ndio ambao upokee jambo la kuoa kuolewa, lakini ukimlazimisha wakati yeye mwenyewe macho yake anaona kwamba afanyeje, hapamfai. Maana yake sisi ndio ambao tunaharibu ndoa zetu sisi wenyewe, kwa sababu tuna force sehemu ambayo sio kufanyaje, si ya kuforce. Hayawezi kupatikana mawadda bila mapenzi. Mtume anatuambia katika hadithi, tazawwajul waduda, waoweni mnaowapenda. Sasa kabla wewe hujampenda unaambiwa uoe, kinachotokea ni nini? Yanayosibu ndoa zetu ni sisi wenyewe, ni sababu. Ndio tunarudi pale pale Allah anaposema wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum, majanga yanayowasibu yanayokutokeeni ni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe. Sio lazima mtu aonekane bwana katika mguu la ajali na nini. Hata sisi ndoa zetu ambazo tunaishi nazo kwa sababu zingine zimefosiwa, ndio maana zinatoa nini? Talaka zifanyaje? Talaka isiyokuwa na mshikisho wala mguu. Tukalala kaamka, nimekuacha. Shida nini? Basi haukuwa chaguo langu, haukuwa chaguo langu. Ndugu zangu katika imani, ili tupate machaguzi bora, husnul ikhtiyar, tuchague sawa sawa, lazima tumwandae mimi na wewe ambaye tuna wake, sisi ambao tuna watoto, lazima tuwaandae mabinti zetu, lazima tuwaandae vijana wetu. Na kwa sababu wanawake wanaolewa, wasichana wanaolewa hawajaandaliwa kuwa ni wakina mama, ndoa zao zinakuwa zina taabu. Shida anasema al-ummu madrasa, mama ni nani jamani? Mama ni shule. Mama ni nani? Shule. In a'dadtaha, lakini kama utaiandaa. Mwanamke ni shule, Kama akiandaliwa, kwa sababu mwanamke ndiye ambaye anayekuja kulea, sio baba. Baba utalea, lakini pati yako ya ulezi sio pati ya mwanamke. Haniambie huyo mwanamke mwenyewe hamjapendana, analea nini? Jambo la kwanza, husnul ikhtiyari, tuchague waliokuwa bora. Na sisi wazazi tuna wajibu wa kufuatilia ubora, kuwafuatilia watoto zetu wa kike au wa kiume. Tumwangalie Sayyidina Zakaria alayhi salam alipopewa majukumu ya kumlea Bi Maryam alayhi salam. Kikao kilichofanyika nani wa kumlea Maryam? Sayyidina Zakaria hakuwepo. Lakini alipofika kwenye kile kikao akateuliwa yeye kuwa ndo nani? Ndio mlezi. Lakini wajibu wa Zakaria kumlea huyu Maryam, wajibu wake ni nini? Lazima afuatilie mwenendo wa binti yake, alimpea afanye, aliopewa afanyeje? Amlee. Sayyidina Zakaria anamuuliza Maryam, ya anna laki hadha? Sayyidina Zakaria anaingia kwenye mihrab ambapo anakokaa Bi Maryam, anakuta kuna matunda mbalimbali yamefanyaje? Yamekusanywa. Akashtuka, malezi yangu mimi yamefikia hivi. Ya Maryam, anna laki hadha, haya matunda umetolea wapi? Ya nani kaleta haya? Yaani maana anamuuliza kwa lugha nyingine, nani alikupatia nini hivi vitu hivi? Qalat huwa min indillah. Hakuna mwanaume aliyoingia kwenye sehemu hii, haya matunda yametoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, hakika Allah anamruzuku amtakaye anavyohitaji. Sisi leo wazazi ndio ambao tunawashajiisha binti zetu, hapo hapo ulikokuwa shikilia, kwa sababu hatuna pesa. Nikimzuia nani atakayetulisha nyumbani? Manake hao ni maandalizi ya mtoto wa kike, tunategemea baadaye atakuwa ni mama, aje ile jamii ya Kiislamu, aje ile jamii ya nini ya Kiislamu. Binti huyo ndio tunasema kwamba ng'ang'ania ulikokuwa huko ulete nini pesa nyumbani. Binti akikuletea leo kitu, baba unauliza, mama anasema wewe mwenyewe hujatafuta, mwache alete. Na tumeridhika wazee, tunafanyaje? Ndio mwisho wa kuuliza, imeishia hapo, huulizi tena baada ya hapo. Ndio zangu katika imani, ndoa, azawaju masulia wa mithaq. Katika mikataba yote ambayo sisi tunaifahamu, mikataba yote, mikataba ya kibiashara, mikataba sio ya nani ya nani, hakuna mkataba mgumu kama mkataba wakati ya mke na mume. Azawaju masulia wa mithaqun ghalidh, ndoa jamani ni masulia na ahadi yake ni nzito, sio nyepesi, kati ya mwanamke na mwanaume. Na ndio maana ili tuwe sawa sawa, lazima hawa watu ndani yake kuwa kuna kitu ndani yao kinachowafanya hawa watu kiwakusanyishe. Lakini pia vile vile kwa mujibu huu ndio maana sheria ikatuambia, wakati wa masahaba walikuwa wao, ile mtu apeleke posa kwa nyumba ya mtu mwingine, walikuwa wakisubiriana katika masikukuu ya Idi, maana hawakutani kama tunavyokutana sisi. Sikukuu za Idi ndio ambao wanawake wanaruhusiwa kusali katika misikiti. Maana hapo mtu ndipo anapofanyaje, anapoangalia kwamba yule nimeona anafaa, binti wa nani, binti wa fulani, anafanyaje, anapeleka posa yake. Sisi hapa tuko ulimwengu wa kisasa, kila kitu kinafanyaje, kinapatikana, kinafahamika, tunawaona. Isipokuwa kwenye namna ya kupeleka posa kumekuwa kuna mfumo mwingine wa kisasa, hasa sisi vijana. Si washambulii vijana, lakini waoaji ni vijana, sio wazee. Japo pia wazee hawakatazi kufanyaje, kuoa. Sisi vijana sasa tuna jambo moja, inawezekana mtu alipopaona kwenye macho yake anasema pale ni pazito, kwamba nimemwona binti wa Sheikh Abdurrahmani na mimi nataka nimuoe, lakini mazingira yangu sio mazingira ya dini. Mimi sio mtu wa nini, swala kwangu za mahesabu, mambo yangu mimi na mambo yangu na nani na mimi.
Ama nimeona mzee fulani hapa na binti mzuri, nafanyaje nimpate? Bwana yule mzee kama sio mtu wa kuswali, haufanyaje? Hauwezi kupata nani? Binti yake. Kwa tunafanyaje sasa hapa? Mtu anapanga plani yake kwa muda miezi miwili msikitini afanyaje? Habanduki. Swala zote mnakutana wapi? Msikitini. Ukitoka kaingia, ukiingia mmeingia wote, mmetoka wote. Hiyo ni plani ya kutaka kufikia nini? Malengo. Anamfanya imamu wa msikiti aone kwamba huyu kijana alhamdulillah yuko vizuri, na yeye anajua kwamba nikimchukua mzee Abdurrahmani, nikimchukua Sheikh Jafar, tukienda kwenye wakipeleka posa yangu kwa mzee, mzee hawezi kufanyaje? Hawezi kukataa. Yani maana yake tunatoa posa za nini? Wasita, kupitia watu. Sio shida kupitia watu, lakini kuna kitu sisi wazazi huwa tunakisahau katika majukumu yetu kama wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha ataakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid au fasadun kabir. Kuna kitu tumekimisi katika ufahamu wa hadithi. Idha atakum man tardhauna dinahu, na sisi tumechukua kwamba dini haiwezi kufahamu dini mpaka mtu awepo msikitini, lakini ibada ni sehemu mojawapo kuonyesha kwamba huyu mtu ni nini, ni mtu wa nini, wa dini. Kigezo cha kwanza ni ibada, lakini dini haishii kwenye ibada kwamba yuko msikitini peke yake. Nimezungumzia plani, inawezekana aliyekuja hata kama ni miezi mitano sita atakuwa msikitini, mpaka kila mmoja akinai kwamba huyu sasa ni mwenzetu, yuko sawa sawa. Posa ikifika mkakubali, ndoa ikafungwa, majanga yanafanyaje? Yanaanza. Mzee anamwangalia binti yake, mbona sio yule nilimtoa nyumbani kwangu, anavaa sawa sawa, huyo abadilike, imekuwaje? Mtume alipotuambia idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu, wajibu wa mzazi kumfuatilia kijana ambaye anamhitaji nani? Binti yake. Posa sio ndoa, lakini lazima uji wewe mwenyewe ujiaminishe kwamba ninampeleka binti yangu sehemu salama, nampeleka binti yangu sehemu salama, atatunza dini yake, atatunza kila kitu chake kama vile Mungu anavyotaka. Je, huyu mtu ambaye amenijia leo, nimekutana naye miezi mitano nyuma, ni mtu wa ibada, ni kweli wa ibada kweli? Inawezekana baada ya kuwa anajua posa tayari ishafika, wazee wameipokea, majibu kama ni yametoka, unaanza ukifika kwenye kijiwe chake anaambia bwana, huyo bwana mtoto yuko wapi? Kijiweni hamna ibada tena, lengo lishakamilika. Kama ni mission imefanyaje? Complete. Mission imekamilika, anafanya nini tena msikitini? Ili mtu aje ambaye mmeridhika na dini yake, maana yake mmemuona khuluqahu, tabia. Kitu cha pili ambacho kinabidi kifanane kati ya mtu binti na mwanaume, wafanane katika akhlaq. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anasema, la tuzawiju banatakum min rajuli damim. Sayyidina Umar anasema radhiallahu anhu, la tuzawiju banatakum min rajuli damim, msimuozeshe binti yenu kwa mwanaume mbaya. Kuna watu wabaya, yani mwanaume ambaye mnajua kabisa hapa ninapompeleka binti yangu ndio inafanyaje, hawezi kudumu. Inawezekana mwanaume kapenda, mwanamke hajafanyaje, hajapenda, na wewe umelazimisha, yeye kwake anamuona hafai. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mpeleka posa anahitajika avifanyie kazi, an-nadhru al-makhtuba, kumtazama nani aliyemkusudia. Sema pia sisi tumebadilisha mfumo. Siku hizi mtu akipeleka posa anapeleka mpeleka posa na nani? Na mhusika mwenyewe, wanakwenda nyumbani kwa nani? Kwa familia husika. Sisemi ni haramu, ni sawa. Kisha familia ya mwanamke inamwandaa binti yao kuja kufanyaje?
Kuonekana mbele ya nani? Ya muhusika. Kwa maana binti amuone anayetaka kufanyaje? Kumchumbia, na mwanaume amuone nani? Mwanamke. Mwanamke analetwa pale akiwa kashaandaliwa, kama ni makeup zimefanyaje? Piga makeup, vitu gani vitu gani vitu gani, kisha anafanyaje? Anatoka katika nini? Katika hadhara ya wazee pale, anaonyesha kama ni chai kama ni nini, anafanyaje? Kisha anaondoka. Kijana anaulizwa, vipi, umeona kwa kuvutia? Lengo la Mtume kutuambia kwamba watu wa mwanamke, mwanaume kumwangalia mwanamke na mwanamke amwangalie mwanaume, sio sehemu ya maandalizi. Wewe ambaye unakusudia posa, kupeleka posa kwa mzee fulani, kama ana binti yake, wewe unaweza ukamwangalia, sio lazima binti hiyo kama unamwangalia, ukatazama kwa tabia zake, ukaangalia mwenendo wake, dini yake, ukaitazama wewe mwenyewe namna gani anavyoishi bila wewe mwenyewe kujua. Hata kama unamtazama kwa lengo gani, yeye akakuona tu unamuoa wake kawaida. Ili wewe pale unapokuwa umeridhika, umeridhishwa na kile ulichokiona, sio ulichokwenda kuonyesha nyumbani. Ukiangalia urembo wa sura, tutarudi katika zile vigezo vya hadithi. Kweli mwanamke anaolewa kwa nini? Kwa uzuri wake. Mwanamke anaolewa kwa nini? Kwa uzuri wake. Lakini je, uzuri wa sura ndio uzuri wa moyo, ndio uzuri wa dini? Abadan, havifanani. Kwa hiyo wewe unataka kuoa, una vigezo vyako, lakini binti vile vile ana vigezo vyake, inabidi akutazame wewe unataka kumuoa, na sio lazima pia wewe pia ujue. Yeye atakutazama kwa mfumo wake, lakini kama hizo hali zote haziwezekani, wasita, watu wako wengi, wanawake wako wengi, tumia waende wakafuatilie kile ulichofanyaje, ukaone unachoona kihitaji kukiona. Lakini kwa nini yote haya? Yote haya ili kufanya hii ndoa iwe na athari. Athari gani? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ili ipatikane mapenzi kati ya mke na mume, ipatikane nini? Huruma kati ya mke na nani? Na mume. Na Mtume swalla salam alikuwa akiwahusia masahaba, miongoni mwa watu ambao wamehusiwa na Mtume sallam, Saidina Jabir anaulizwa, anadharta ilaiha, sawa, umepeleka posa, umemtazama? Yani huyo mwanamke ambaye wewe umempelekea posa, umemwangalia? Kwa nini Mtume anaambia ukamwangalie? Ili ukafahamu jambo gani linalokupelekea ufanyeje, kumuoa au kufanyeje, kumwacha. Hayo umepeleka posa, mwanamke hujamwangalia, siku ya ndoa unaona ndio huyu, haiwezekani. Umwangalie ili wewe mwenyewe ufahamu kwamba hiki alichokuwa nacho hiki ndicho ambacho kimenipelekea nifanyeje, nimuoe. Kama umeona hiki hanifai, maana yake ni mapema, unafanyaje? Unaenda pembeni. Lakini katika adabu za ndoa, kile ambacho wewe kama uliona sehemu mwanamke hakufai katika adabu zake, sio ukatangaze mtaani kwamba bwana, nimeenda sehemu fulani bwana, nimefanyaje, hafai. Inawezekana sifaa kwako wewe, kwa mwingine anafanyaje? Sisi wote hatulingani kwenye kupenda. Kwa wewe umeona wewe mapungufu uliyoona kwamba wewe hafai kwako, ni ya kwako wewe uliyofanyaje, uliyoyaona ni ya kwako wewe na yeye, full stop. Ili usije ukaharibu heshima ya nani, ya mtu mwingine katika nini, katika jamii. Na al-Imam al-A'mash mwalimu wa Abu Hanifa anasema kullu tazwijin yaqa'u ala ghairi nadhra fa akhiruhu hammun wa gham. Ni Sheikh wa nani? Abu Hanifa. Imam nani? Abu Hanifa, mwalimu wake anasema kullu tazwijin, kila ndoa, yaqa'u ala ghairi nadhra, ndoa ambayo itakayopatikana bila kutazamana, kuonana kati ya mke na mume, kati ya wao waliopeana posa, fa akhiruhu hammun wa ghamm, mwisho wake ni shida na ni taabu, humumu hazitoisha, mawazo hayatoisha, kwa sababu kile ambacho wewe umekitegemea hakipo, haujakiona kwenye nini, kwenye ndoa, kwa sababu hujafanyaje, haukumuona. Kwa mfano kidogo, hata zama za masahaba, kwamba nao upande wa pili, upande wa mwanamke una khiari, upande wa mwanamke unafanyaje, una khiari. Katika miongoni mwa masahaba wa kike mmoja wapo alifiwa na nani? Na mumewe. Baada ya kufiwa na mumewe, Muawiya bin Abi Sufyan akapeleka posa.
Na mwingine Abu Juhaim naye vile vile akapeleka nini? Posa. Masahaba yule akapeleka nini? Posa kwenye nyumba hii moja. Japo posa katika posa kisheria haziruhusiwi, kwamba wewe ukapeleka posa na ukapeleka nini? Posa hairuhusiwi, kwa maana ni haramu kwenye posa mmoja kwa mwingine akapeleka nini? Posa, endapo anafahamu. Endapo anafanyaje? Anafahamu. Bwana mkubwa hapa akapeleka posa, kisha akamwambia rafiki yake, bwana, nimeenda sehemu fulani nimepeleka posa, nasubiri nini majibu? Ambia hao umeenda huko na mimi nafanyaje? Naenda huko huko kumtaka huyo huyo. Yani maana yake wewe utafuta nini? Tafuta bifu, tafuta bato, vita kati yako na nani? Na rafiki yako. Kwamba kwa mimi si nimekuambia ndugu yangu nimepeleka, wewe mimi nini naanza mimi? Na sasa unatafuta sababu. Kiasi cha kwamba inawezekana yeye asikubaliwe na wewe asikubaliwe, nyinyi mkafishafanyaje? Mkaingia katika ugomvi. Na Uislamu hautaki nini? Hautaki vurugu. Jambo la dini haitaki nini? Haitaki fujo. Muawiya alipeleka kwa namna yake, na huyo Abu Jahm akapeleka kwa namna yake, hamna alikuwa anafahamu. Huyu mwanamke aliyeletewa posa akaenda kumshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, atani Muawiya wa Abu Jahm. Abu Jahm amenijia mimi Abu Muawiya na posa yake, na ameingia Abu Jahm na nini posa yake. Fa ayuhuma, kati ya hawa wawili hawa nani nichukue? Nani kumkubali hapa? Mtume hakumwambia kwamba mkubali nani, alimpatia sifa, akamwambia fa Muawiya fa Abu Jahm. Huyu Abu Jahm huyu bega lake, fimbo yake haitoki kwenye bega lake. Abu Jahm fimbo yake haitoki kwenye nini? Kwenye bega lake. Ama Muawiya fasaluk la mala la. Abu Jahm yuko vizuri kipesa, anajiweza, lakini fimbo yake haiachani na nini? Na bega lake. Yani tafsiri kwamba kwenye kosa moja unakuwa ngumi. Yani maisha yake ya ndoa hataki nini? No mistake. Kosa lako lolote ile, kipigo kinafanyaje? Kinashuka. Yani huyu bwana huyu anajua kupiga vizuri, yeye mpigaji anajua, yani bakora anachapa kweli ukimkosea. Fa amma Muawiya, ama huyu Muawiya fasaluk, hana mali. Huyu ni maskini ombaomba, hajiwezi, hana mali. Sasa ukisema wote hawa wawili hawa, huyu mmoja mpigaji, huyu mwingine nini? Hana mali. Fatazawaji Zaid, fatazawaji Usama bin Zaid. Olewa nani? Na Usama bin nani? Bin Zaid. Mtume kama mtu wangapi? Kwamba hawa wawili hawa, mimi sikwambii bora, huyu mmoja sifa yake ni hii na huyu mwingine sifa yake ni nini? Ni hii. Sasa mimi kwenye khiari na kumtafutia mtu mwingine wangapi? Watatu. Fatazawaji Usama ibn Zaid. Kwa lengo la Mtume ni kufanyaje? Ni kuwafanya hawa watu wawili kwamba wote hawafai? Hapana. Kila mmoja kwenye saikolojia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafahamu namna gani ya kufanya miamala na kila mmoja katika masahaba zake. Anafahamu saikolojia kila mmoja katika nani? Masahaba zake. Ndio maana ukiangalia majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maswali yaliyoulizwa, kila mmoja yakija kwa swali lake anajibu kwa namna yake. Sawa? Ibn Mas'ud anamuuliza fa ayu amali afdal, anaambia salatu ala waqtiha, swala. Mwingine anauliza swali hilo hilo, anaambia bwana jambo lingine tofauti na nini? Kwa nini? Anaambia yeye watu hawafanani. Watu hawafanyaje? Hawafanani. Kwa kila mmoja anakuja kichwani kwake ashakuwa ana vitu vyake tayari vipo, na vitoatoaje hivi vitu hivi? Ausini ya Rasulullah Abu Dharr, Mtume niusie. La taghdab, usikasirike. Haya sio mimi naona kausia, labda una jambo muhimu la kuniambia, usikasirike basi. Maana anajua kila mmoja na saikolojia yake. Kila mmoja kupitia saikolojia yake lazima uendane na yeye anafanyaje. Na huyu anafahamu kwamba huyu mwanamke anataka ndoa sawa, lakini hawa watu wote wawili hawa ndoa haitafanyaje? Haitakuwa sawa. Hatastahimili nini? Tabu za kupiga za kipigo, Hawezi kustahamili maisha ya kinini ya kimaskini. Nenda kwa zaidi, utapata nini? Half by half, sio maskini, sio mpigaji. Na ndoa ikawa ndoa ya kweli, mara ya kwanza, mara ya pili akakubali, na ndoa yao ikawa ndoa bora kabisa, na matija yake ilikuwa ni nzuri. Na hii ndio lengo, lazima watu wafahamiane, lakini tusifahamiane kisasa. Ufahamu wa kisasa umegeuka, watu kwanza watafutane, watafutane kwanza, wanakaa khalwa. Nadhani hivyo ndivyo vitu ambavyo havifahamiki katika jamii. Sheria inatuambia kila kitu kina mipango yake, kila kitu kina nini, mipaka yake. Tunakubali kwamba mtu kapeleka posa na posa imekubaliwa, na posa imefanyaje? Imekubaliwa. Yeye kitu gani inabidi wafanye hawa wenye posa wawili, kati ya mwanamke na nani na mwanaume? Kwanza anasema katika vidhibiti, alla yatajawaza alkalama qadri alhaja, pasiwe na mazungumzo isipokuwa kadiri ya nini? Kadiri ya mahitaji. Pasiwe na mazungumzo yale marefu yakazidi nini? Uhalisia. Nikizungumza hivi nadhani kila mmoja akapitia kwa namna yake. Kama wa vijana ambao kama mimi wako kwenye ndoa, kila mmoja akapitia namna yake. Intajawaza alkalam, male mazungumzo ya mke na mtu ambao wanataka kuoana yakizidi sana, mnapelekea katika nini? Ila zina. Na Uislamu haujaharamisha zina, umeharamisha miqaddimati zina. Wala taqrabu zina, usikurubie. Maana yake usitengeneze mazingira kwenda kwenye nini? Kwenye uzinifu. Sababu kuzini ni jambo la hatmi, ni la mwisho. Sasa maana yake umetengeneza njia zote zimekaa sawa, mwisho ndio mshakutana wenyewe wawili, mwanamke na mwanaume. Maana yake hapo kuna vitu viwili, ima lifanyike au isifanyeje, isifanyike. Lakini Uislamu unataka kwamba nini? Hii miqaddimati, miongoni mwa vitangulizi wa jambo lenyewe, salamun fa kalam, zina kabla mazungumzo, salamu za asubuhi kwa salama kwema, kutoka salamu nini kalamu, salamu salama bwana, imekuwaje? Ukianza imekuwaje tu, maana mazungumzo kifunguka hapo ndio unafanyaje? Unajua si mko wawili. Mtume anatuambia hawakutani mwanamke na mwanaume ila ashaitanu thalithuhuma, hawakai kwenye mazungumzo kati ya mwanamke na nani na mwanaume, isipokuwa shetani anakuwa ni wangapi? Watatu. Maana yake wewe kusema bwana, hii ya kawaida hii, hii ya kawaida hii, inakuwa sio kawaida tena. Sawa? Salamun fakalamun, baada ya hapo mawid, tukutane wapi? Mazungumzo yamekolea tayari, watu hawa akili shafanyaje? Shetani ashafanya kazi yake. Mawid, tukutane wapi? Kisha faliqa'u, watu wanakutana. Kwenye kukutana sasa huku ndio haya, kima ifanyike isifanyaje? Lakini na ndio maana wanasema alla yatajawaza alkalamu qadri alhaja, mazungumzo yazungumzwe kadiri ya mahitajio. Yakizidi tutaenda katika nini? Tutafungua babu zina. Na haya ndio ambayo yanaikumba jamii yetu. Mtu kwamba anajikuta akishapeleka posa kana kwamba kashafanyaje, kashakuwa nani? Mume. Na mwanamke baada ya kuletewa posa anajikuta kashakuwa nani? Mke. Kumbe ni nini? Tunafanya uharibifu. Kidhibiti cha pili, alla takuna hunaka khalwa, pasiwe na namna yoyote ya kujitenga, pasiwe kwa namna yoyote na nini ya kujitenga. Na kuna baadhi ya watu kwa bahati mbaya, mtu anapeleka posa, anapeleka mahari, anapeleka nini? Mahari. Ukimwambia bwana si uoe, ambaye bado sijajipanga, leo yuko nyumbani kwako, kesho katoka naye kama vile mkewe. Wameenda wapi? Mzazi ufanyeje? Haujui na hauulizi. Unasema washafanyaje? Washapokea posa tayari. Jamani, tumesema pale mwanzo, posa ni mwanaume kuonyesha mapenzi kutaka kufanyaje? Kuoa, sio nini? Sio ndoa yenyewe. Tukubaliane mimi na wewe hapa. Mtu kaleta posa akafanya hayo mengine aliyofanya, kisha baada hapo akasema bwana, basi sioi, na jambo lishatokea tayari. Wazee wangu, umeitoa posa binti yako, Umeipokea ukaacha mlango wazi, basi nimeshakubalia haya, yakatokea ya kutokea. Kisha baada ya hapo mwanaume anasema mimi nishafanyaje? Nimegaidi, sifanyaje? Sioi. Na wao washafanya mengineo, yashafanyika. Wewe sura yako unaiweka wapi? Heshima yako imeenda wapi? Inawezekana matunzo ya binti yako ya miaka 20 yote uliyofanya kaonekana ni nini jamani? Habaan manthura, vumbi ishatimuka tayari. Hali yao ishafanyaje? Hali yao ishaharibika. Kwa hiyo katika kidhibiti, alla yatajawaza, alla yakuna hunaka khalwa, pasiwe na kujitenga kwa namna yoyote. Yani lazima watu muda wote wasikae pamoja wawili tu, ikibidi mazungumzo hata kama ni nyumbani, lazima apatikane nani? Maharim, ima ni dada, ima ni mama au nani au kaka au mzee mwenyewe awepo. Kwa maana hawa watu wakati wanazungumza wamekaa pembeni, lakini mzee yuko wapi? Ah, mama yuko ndani hapo hapo, sio mzazi yuko sebuleni, wao watu wamekaa chumbani kana kama mke na mume. Hiyo inapelekea kwenye kuvunja nini jamani? Kuvunja mipaka, na ndio utakaofungua mlango wa nini? Babu zina. Nasema kidhibiti cha tatu, alla yahdutha bainahuma musafaha, pasipatikana kati ya mwanamke na mwanaume musafaha, kupeana mikono. Yaani inawezekana khalwa, kujitenga jambo kubwa, lakini hata salamu za mkono kwa mkono. Sasa wakasema kwamba kwa nini salamu za mkono? Katika vitu ambavyo kwa Imamu Shafi'i vinatengua udhu, lamsul mar'a, si ndio? Kwenye vitenguzi vya udhu kumgusa nani? Almar'atu alajnabiyya, kumgusa kwa mwanamke wa nani? Wa kando, ambaye hauna unasaba naye, sio ndugu yako, sio ndugu yako. Wengine akasema alamsu hapa iliyokusudiwa ni mtu kukutana na mwanaume mwanamke kimwili. Hapana, hata lamsul mar'a, sababu kwenye salamu hisia, jamani, hisia ziko huko, ama kuna hisia upande wa nyuma huko, anaweza kufanya hivi huku kupata hisia. Hisia ziko wapi? Yaani panapokuwa na musafaha, kushikana, kunatengeneza msisimko wa mwili kati ya watu wangapi? Maana yote hii nakusudia kwamba vidhibiti vyote vimewekwa ili kudhibiti watu wasije wakavuka nini mpaka mwingine kabla harusi haijafanyaje, haijapatikana. Lakini kama hawa watu wanazungumza, wanawasiliana kwenye simu, alla yakuna min almar'a khudu'a alqawli, yani mwanamke asizungumze kana kwamba kashakuwa mumewe, sauti ya kubembelezana pasipatikane, pasiwe kati ya huyu mwanamke asizungumze sauti ya khudhuu, sauti ya unyenyekevu, ile sauti ya kufanyaje, sauti ambayo mtu anazungumza kwa nani? Na mumewe. Yaani maana yake wakati anazungumza na hao, anazungumza na huyu ambaye amemchumbia, sawa, azungumze naye kwa sauti ya kawaida ya nomo, sio sauti ya kufanyaje, kana kwamba vile anafanyaje, anambembeleza, ili asije akaweka kwenye moyo wa mwanaume, sawa, jambo lingine, jambo lingine. Hayo mambo yote haya vidhibiti vyote ukiviangalia ni vile ambavyo kama havijafuatiliwa basi lazima watu wataingia kwenye nini. Vikifuatiliwa ni usalama, lakini kama havijafuatiliwa lazima watu moja hapo itafanyaje, itatokea watoto wataingia kwenye nini, kwenye zina, na mwisho wake inakuwa ni nini? Oh, mtoto wa posa tayari, oh, hauoi, mwisho haya unaishi naye anapata haya ujauzito. Kwa nini usingeoa tu, maisha si yale yale? Ndugu zangu katika imani, sisi ni wazazi na imani, tunapokea posa, tunakutana na hali kama hizi. Tumesema kwamba mwanzo tumekuja kujifunza, lazima tuangalie namna gani ya kuendo familia zetu na mabinti zetu baada ya hapo. Posa haikatazwi, lakini inapokuja posa lazima tuangalie mipaka ya kisheria ifanyeje, ifuatwe, ili ya watu wakutane kwa salama na amani. Na huwa nasema siku zote, ikiwa watu watakutana kabla ya ndoa, basi hakuna atakayemwamini mwenzie ndani ya ndoa. Ikiwa watu watakutana kabla ya nini? Kabla ya ndoa, basi ndani ya ndoa Hakuna mwenye imani na nani na mwingine. Otherwise wewe ukutana nayo sio wewe ndio usimuoe wewe au mtu nani mtu mwingine. Lakini kama wao wenyewe waliokutana kabla ya ndoa, kisha baada ya hapo kaoana wao wenyewe kwa wenyewe, hiyo ndoa kudumu ina nini? Ina shida. Kuchelewa kidogo, ulikopo wapi? Kwa sababu gani? Mlikutana kabla, unahisi anaweza kukutana nani na mwingine. Sio mwanaume atakayekuwa na imani na mkewe, wala sio mke atakuwa na nani na mume. Kuepuka haya yote, basi tuepuke nini? Tuepuke vinavyopelekea. Uislamu umetukataa, haujakataza baadhi ya vitu, umekataza njia zake. Zina haijakatazwa zina, imekatazwa njia za kwenda kwenye nini? Kwenye zina. Na ndio maana tunawekewa hivi vigezo vidhibiti, ili mzazi awe salama, atunze heshima, kwa sababu katika vitu ambavyo dharuriyati khams, katika mambo ambayo lazima yatunzwe katika mambo yale matano muhimu, dini na nafsi. Jambo la tatu kuhifadhi nini? Kwanza kuhifadhi kizazi. Jambo la nne kuhifadhi heshima. Kuhifadhi nini? Heshima. Heshima unahifadhi vipi? Maana yake ni maana fahurima zina, imeharamishwa zina ili watu wabaki nini na heshima zao. Ingekuwa zina imeruhusiwa, si ndio? Nani anaheshimika? Hataheshimika mwanamke wala familia yake, wala familia yake. Imeharamishwa zina ili watu wa heshima zao zifanyeje? Zibaki sawa sawa, na imekuwa ndoa kuwa ni mashuruhu, ndoa imefanywa kuwa ni sheria ili kizazi kifanyeje? Kiendelee. Wewe leo upo, kesho haupo, umeacha nani? Umeacha nini? Watoto. Jina lako linafanyaje? Linabakia. Kizazi kinafanyaje? Kinaendelea. Lakini kama wewe haupo na hamna ndoa, mtoto pale, mtoto pale, mtoto pale, mtoto nani? Babake hajulikani. Baba afanyaje? Babake nani hajulikani. Mtoto mwenyewe anakosa amani. Na watu wanaambia bwana wewe mtoto wa haramu. Mtoto wa nini? Kwa nini ya mtu mtoto wa haramu wakati unawezekana ukaoa? Kwa nini umpelekee mtu akapata sifa nyingine ya ziada ambayo haifanyaje? Sio kosa lake, sio kosa lake. Lazima tuangalie hivi vigezo ili tubaki salama sisi, familia zetu na heshima zetu pia zifanyeje? Ziwe salama. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao wenye kusikiza maneno yaliokuwa mazuri na kuwafanyia kazi. Na niishie hapa, zungumze sana, tufungue tu mlango mwingine inshallah, kama mtu mwenye swali ili tuangalie na mengineyo. Karibuni.